Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mwanamke popote pale ulipo. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chetu cha Women Bible Fellowship, kipindi ambacho kinakuja kwako siku ya Jumatano, kipindi ambacho ni mahususi kwa habari ya kujifunza neno la Mungu kwa mtazamo ambao Mungu ametupa kibibilia kama wanawake. Haleluya. Basi nikukaribishe popote pale ulipo. Karibu sana kusikiliza kipindi hiki, na leo hii tuko na Upendo Lazaro. Usiondoke kwenye YouTube channel yako wakati tunapoendelea kumshukuru Mungu, lakini pia kwa wewe ambaye ni mgeni katika YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, ni kuombe ukumbuke kusubscribe, share linki kwa wengine, lakini pia kumbuka kubonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata taarifa pale ambako tunaweka vipindi au tunakuwa live.
Unasikiliza Online Gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaenda kuangalia kile tutakachojifunza siku ya leo, tuende mbele za Mungu, tumkabidhi Mungu kipindi chetu. Pendo, ni kuombe uombe kipindi hiki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wakati kama na saa kama hii. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa kuwa unatulinda, asante kwa kuwa unatutunza. Tunakurudisha wewe sifa, utukufu na heshima, maana peke yako unastahili Bwana. Tunakiweka kipindi mikononi mwako, mwalimu wetu tunamweka mikononi mwako Bwana. Tutapoenda kufundishwa, uweza wako na nguvu zako Bwana ukamtumie, usimwache, usimpungukie, na kila atakayeenda kupokea Bwana likafanyike baraka neno hili katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Pendo kwa kukabidhi kipindi chetu mikononi mwa Bwana. Basi leo nimetamani sana tujifunze kidogo, na kipindi chetu hakitakuwa kirefu, kwa habari ya kichwa kinachosema mwanamke, mambo ya kuzingatia kufanya unapochoka nafsi yako. Mwanamke, afu doti mbili zile, mambo ya kuzingatia kufanya pindi unapochoka nafsi yako. Na tutasoma kutoka kitabu kile cha Zaburi, Zaburi mlango wa 143 mstari wa 3 hadi wa 12. Zaburi 143 mstari wa 3 hadi wa 12. Neno linasema, E Bwana, uisikie sala yangu, usikilize dua zangu. Kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako. Wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umestuka. Nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yako yote, naziwaza kazi za mikono yako. Na kunyoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. E Bwana, unijibu hima, roho yangu inalegea. Usinifiche uso wako, nisifanane nao washukao shimoni. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea. E Bwana, uniponye na adui zangu. Nimekukimbilia wewe, unifiche. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. E Bwana, unihuishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu taabuni. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi yangu. Na kuangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwanamke, mambo ya kuzingatia kufanya unapochoka nafsi yako.
Tumesoma hiyo Zaburi, na kwenye hiyo Zaburi kuna vitu vichache ambavyo natamani tujifunze pamoja leo katika kipindi hiki cha Women Bible Fellowship. Na nimesema mambo ya kuzingatia nafsi inapochoka. Nachotaka uelewe ni kwamba mtu amegawanyika kwenye sehemu tatu: mwili, roho, tuseme mwili, nafsi na roho. Hivi vitu vyote vitatu vinafanya kazi kwa kutegemeana. Mwili ni huu tunauona kama ninavyomuona Pendo hapa, lakini in reality huu ni mwili tu wa Pendo na huu ni mwili wa Lydia. Ndio maana mtu akifa wasikia mwili wa fulani, hawasemi fulani yule pale, wanasema mwili wa fulani. Sasa ndani ambayo yule mtu ambaye tumuoni ndo ana nafsi na roho. Sasa nafsi ni kiungo kati ya mwili na roho. Kwa mfano mimi nilivyokaa hapa na dada Upendo, mimi hapa ni mwili, hapa katikati anatakiwa awepo nafsi, afu ndo mkute roho. Sasa kazi ya nafsi ni daraja, yani nafsi ni kiunganishi kati ya mwili na roho. Anatoa taarifa kutoka mwilini kupeleka kwenye roho, na anatoa nafsi taarifa kutoka rohoni kuzileta mwilini. Kwa hiyo nafsi ni sehemu pekee ambayo inafanya maamuzi. Yaani sio nisemeje uelewe. Yaani ni kiungo ambacho au ni sehemu katika mtu ambayo imepewa uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo tukikuona uko na furaha, una nguvu, tutajua ndani yako nafsi yako ikoje. Tukiona umeinama, una mahuzuni, una manini, una mastresi, una mavurugu kibao, tunajua nafsi ya huyu mtu imechoka. Kwa hiyo nafsi kama nafsi, kwa sababu ni kitu ambacho kiko hapo katikati, kuna kipindi kinaweza kikachoka kulingana na maisha mtu anaopitia, mazingira mtu anaopitia. Mwingine anaweza akawa amekaa muda mrefu, ameomba kitu kwa Mungu hakijajibiwa. Au umeomba vibaya. Yohana anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo nimeomba vibaya kwa ajili ya kujiboost kwa wanawake wenzio kwangu kwamba na mimi najua, afu Mungu akaika kuomeo pale haupati. Kwa hiyo umeomba, umeomba, unafika mahali nafsi inachoka, Mungu mbona mimi unijibu? Lakini mwingine ni machangamoto ya maisha anayopitia. Wengine ni magonjwa. Mgonjwa anaweza, mtu akaweza kaugua muda mrefu au ukauguza. Wanawake tunajua unaweza ukauguza muda mrefu, wale ambao mmewahi kuuguza. Unaweza ukauguza mtu mwaka, miezi 6, miaka 2, wengine hata miaka hata 10. Nafsi inafika mahali inachoka. Sasa nafsi inapochoka, vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvielewe au tuvizingatie? Jambo la kwanza kwenye ile Zaburi tuliyosoma pale ya 143. Jambo la kwanza ambalo nataka mwanamke popote pale ulipo, naposema mwanamke ni kuanzia miaka 18 hadi miaka huko kama una 200, 120, 190, whatever. Lakini nachotaka ukione hapa kwenye hii Zaburi, tambua jambo la kwanza kwamba nafsi yako inawindwa na adui muda wote. Kwa nini nafsi yako inawindwa na adui? Adui anawinda nafsi ili kukuondoa kwenye kufanya maamuzi sahihi. Kumbuka nimesema nafsi ni kiungo kati ya mwili na roho. Kinatoa taarifa kutoka mwilini na taarifa kutoka rohoni. Na ndio maana mtu ambaye roho yake imejazwa nguvu za Roho Mtakatifu huwa ana maamuzi sahihi, kwa sababu nafsi yake inapokea vitu sahihi kutoka kwenye roho. Lakini mtu ambaye hayuko vizuri rohoni, amekaa kwenye mambo ya shetani shetani, anapokea na vitu vya kishetani. Kwa hiyo utakuta mtu anaenda tu, roho wa Mungu akiwa yuko mahali, huyo mtu ni miserable, anakuwa wa ajabu. Sasa nitaka kusema nini? Nafsi yako inawindwa kabisa. Adui yuko saa zote anatamani akuangushe. Ukisoma hii Zaburi pale kwenye mstari wa 3 anasema, maana adui ameifuata nafsi yangu, ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Kwa hiyo huyu mtu bado anaishi kimwili, lakini nafsi yake imewindwa na adui kiasi kwamba imekamatwa. Ilipokamatwa anasema nimetupwa chini kwenye giza kama watu waliokufa zamani. Mpaka kuleta hili somo nilikuwa nasoma Biblia asubuhi.
Jana niliwahi nyumbani. Kafika nyumbani, mimi wanapenda chai sana. Kwa hiyo nikasema ngoja niingie jikoni nitengeneze chai na karanga. Sasa ile nimeweka chai yangu pale inaendelea kuchemka, nikasema ngoja niingie TikTok. Si mnajua siku hizi teknolojia. Nikasema ngoja niingie TikTok. Nilipoingia TikTok, picha ya kwanza nilikutana na video clip ya dada mmoja analia. Analia sana, ameshika usukani wa gari. Ni mdada mrembo tu, maana kucha zake kila ukucha una rangi yake. Ni mrembo. Analia, amelia mpaka ile sura imechuja. Alafu akasema Mungu, aliandika kwa Kiingereza, God, your daughter is tired. Anasema Mungu, binti yako amechoka, it's enough. Yaani anasema imetosha sasa. Nilikuwa na binti yangu wa kazi nyumbani, nikamwambia sasa huyu alipopiga hiyo video clip TikTok inamsaidia nini kutoka kwenye maumivu anayopitia? Pendo, sijui unaelewa. Ni kweli amechoka, anaendesha gari zuri, ni dada mzuri, lakini nafsi imechoka, imeugua. Sasa leo wakati ninasoma Biblia, Roho Mtakatifu akaniambia kile ulichokuwa unakiona jana kwenye simu yako, linganisha na hichi unakisoma hapa. Wako watu wengi wamechoka, pamoja na kwamba wana elimu nzuri, wana kazi nzuri, wana pesa, lakini wamechoka nafsi zao. Na ndio maana tumefika mahali kwamba hata tukikutana na changamoto hatujui mahali pa kuipeleka, kwa sababu nafsi imechoka. Amesema nafsi imefuatiwa ikachoka, afu ikatupwa kwenye giza kama watu ambao wamekufa. Kwa hiyo huyu mtu akili yake hata ya kumwambia Mungu nimerudi kwako haipo. Cha kwanza anawaza nipige video, nitume TikTok, nitume Facebook, nitume Instagram, nitume. Nafsi iliyochoka. Nafsi iliyochoka. Sasa hebu ngoja tuendelee. Nafsi inawindwa na adui ili usifanye maamuzi sahihi. Unapokuwa kwenye giza huwa huoni. Naongea na mwanamke mmoja ananielewa. Hakuna kama hujapitia kwenye giza, endelea kumwomba Mungu na umshukuru. Lakini kitu nachojua kwenye Mhubiri, nafikiri ni Mhubiri ule mlango wa 3. Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake. Ni mlango wa 3 au wa 4 Pendo? Mlango wa 3. Anasema kila jambo lina majira yake. Kuna majira ya kuzaliwa, kuna majira ya kufa, kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kulia. Mwanamke unanitazama, naomba utambue kwamba kila ukishakuwa unaishi, hizo nyakati zipo. Yaani nyakati za kucheka zipo, nyakati za kulia zipo. Haleluya. Sasa nyakati za kucheka huwa hazina shida sana, nyakati za kulia. Na ukisoma kitabu nafikiri ni cha Samuel, wakati Daudi mwanaye amemwasi, wale marafiki au washauri wa Daudi, kuna mshauri mmoja anaitwa Ahithofeli na mshauri mwingine nimemsahau kidogo, Abishai nafikiri, Pendo sijui kama unakumbuka. Wale walienda upande wa Absalom. Ahithofeli akamwambia Absalom, wakati sasa ndo wanapanga mkakati wa kumtoa Daudi kwenye kiti ili Absalom awe mfalme. Ahithofeli alichokifanya, alimwambia Absalom, mimi namjua babako, nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Ili tuweze kumuondoa kwenye kiti, babako ni mtu wa vita, kama we mama ambavyo ni mtu wa vita. Akamwambia ili tuweze kumuondoa, tumvizie wakati amechoka. Kwa hiyo mama unanisikiliza, binti unanisikiliza, adui haji wakati ukiwa na nguvu. Anakuja wakati nafsi yako imechoka, imeinama. Imeinama kabisa. Kipindi unachopita kwenye maumivu, aidha ni ya mahusiano, kipindi unachopita kwenye maumivu labda ni ugonjwa au ni uchumi, chochote ambacho unapita, au umetengwa na marafiki, hicho ndicho kipindi ambapo saa ingine nafsi inainama. Alafu ikiinama, shetani anaikandamiza, anaifuatia, anakuweka kwenye giza ili ushindwe kufanya maamuzi sahihi. Ndio kipindi ambacho tunawajibu watu vibaya. Ndicho kipindi ambacho tunafanya maamuzi, mtu anasema leo napaki mizigo yangu naondoka. Ndicho kipindi ambacho mtu anaweza akachukua sumu akamuua mwenzi. Ndio kipindi hicho ambapo nafsi imechoka, ametupwa kwenye giza, haoni nuru. Unajua kabisa, kwa mfano sisi hapa ofisini sasa hivi umeme upo. Umeme ukikatika, lile giza linalotokea hapa, kwa sababu chumba tumekisili, hatuonani mpaka tuwashe kitochi. Kwenye giza huwezi kufanya kitu.
Kwa hiyo tambua kwamba nafsi yako inafuatiwa. Ukijua nafsi yako shetani anaiwinda kuliko unavyofikiri, utafika kwenye ule neno la Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko kitu chochote ukilindacho, kwa sababu ziko chemichemi za uzima zinatoka kwenye moyo. Saa ingine Biblia imetumia moyo kama nafsi. Anajaribu kuambia kwamba uzima unatoka. Kikawaida tu moyo ni kiungo ambacho ndo kina pump damu. Uhai wa mwili uko kwenye damu, lakini damu ili kusaidia kuishi lazima isukumwe na nini? Na moyo. Lakini kiroho, nafsi, kuna sehemu Biblia inaita nafsi kama moyo. Kwa hiyo nafsi yako inapochoka, uwe na uhakika ni saa ya kutulia. Usifanye maamuzi ukiwa umechoka nafsi. Ukiwa umechoka nafsi ni kipindi ambacho huwezi kuomba, ndipo shetani anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi, pointi nyingine, ikishakamatwa na adui ni vigumu kuweza kufanya maamuzi. Nimesema ni vigumu kufanya maamuzi, na mara nyingi nafsi inapochoka inapelekea watu kufanya maamuzi mabaya ambayo yanapelekea mauti kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao. Halo, nafsi inapochoka inakufanya ushindwe kufanya maamuzi sahihi. Ukishindwa kufanya maamuzi sahihi, unaleta mauti kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha yako au maisha yangu, kama nikifanya maamuzi nikiwa nafsi imechoka. Tumesoma hii 143 Zaburi mstari wa 3 na wa 4. Maana adui ameifuatia nafsi yangu. Nataka tuache hapo. Anasema ameitupa chini uzima wangu. Ametupa chini uzima. Kwa hiyo mahali ambako hamna uzima kuna mauti. Kwa hiyo nafsi ilipofuatiwa ikatupwa chini au ikachoshwa, kilichotokea uzima uliondoka. Uzima ulipoondoka ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Uzima unapoondoka ni mauti. Afu anasema alipopeleka mauti akatuketisha kwenye giza, akamketisha yule mtu kwenye giza. Nitoe tu mfano wa kawaida. Mtu akifa si anazikwa? Kule kwenye kaburi kuna mwanga, kuna giza. Ndio maana kuna mahali Daudi anasema nimeshuka pande za chini kuzimu, kwenye giza nene. Ni Ayubu nafikiri, kwenye giza nene. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukishindwa kufanya maamuzi mazuri kwa sababu nafsi imechoka, kuna mauti huwa inaanza kusimama mbele yako mama, mbele yako dada. Nitoe mfano miwili, mabinti ambao hamjaolewa. Binti anapoumizwa na mahusiano, kwa mfano, kijana alikuwa naye, wamependana, amependana, na siku hizi vijana wengi wanahisia kufanya mapenzi kabla hawajaolewa. Anajikuta labda huyo ndo alikuwa kijana wake wa kwanza, au inaweza ikawa umeshakuwa na milolongo, lakini alikuwa anampenda, akampenda, akampenda yule binti, amempenda yule kaka. Yule kaka akaja akamsaliti, akawa na binti mwingine, au akatokea tu amtaki, wakaachana. Kile kipindi mabinti wengi nafsi huwa zinachoka. Afu anaanza kuangalia haraka haraka kwenye simu yake. Hivi nani alinipigiaga simu? Joni. Joni anaangalia kuna Joni, kuna Joseph. Anasema ngoja nijichekeshe kwa Joni. Kumbuka anafanya maamuzi ya kumtafuta Joni, nafsi ikiwa imefanya nini? Imechoka. Tuko pamoja? Sio kwamba anafanya maamuzi kwamba Joni ni mzuri. Joni ilikuwa by the way tu kwanza. Sasa kumuonyesha Gabriel kwamba na mimi ni msichana mzuri. Pamoja kwamba ndani ulilia, mtoto amelia. Naongea na wamama, mwafundishe mabinti zenu. Binti amelia, amegaragara, amechoka mpaka amekuwa kama bibi. Asa anasema mimi hapa, mimi na mimi ni binti ni mzuri, nishatafutwa na watu wengine. Kumuonyesha Gabriel kwamba na mimi ni binti na ninapendwa, anasema ngoja nimrudie Joseph. Anarudi kwa Joseph wakati yuko kwenye giza, hajapona nafsi yake, nafsi bado imeinama. Sikia, anaenda kwa Gabriel, kwa Joseph, anakuta Joseph ana makando kando kibao kibao. Alafu anasema huyo huyo, mpaka Gabriel aelewe kwamba hakuwa mwenyewe. Sikia, anaenda kwa Joseph ambaye hakuwa wa kwake.
Akienda, mtu yote ambao hukutakiwa kuishi naye ni matatizo, ni mauti. Yani kuna mauti inasimama pale. Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Kwa hiyo nafsi zinapochoka tutakuwa tufanye maamuzi. Tunakuwa tunafanya maamuzi kwenye giza, maamuzi ambayo at the end of the day yanapeleka mauti. Kwa mfano mwingine ni mwanamke ambaye umeolewa. Tuache sasa mabinti ambao hawajaolewa. Mwanamke ambaye umeolewa, unakuja unakutana na changamoto let's say kwenye ndoa yako. Then ukiwa bado uko kwenye maumivu makubwa, ulikuwa uamini kama baba anaweza kanidanganya, unashangaa huyo hapo ana mwanamke mwingine. Siongei kwamba ni ufahari watu kufanya uzinzi, no. Ninaongea maisha halisi ambayo yanawapata wanawake wengi. Pindi unakopita kwenye mazingira ya aina hiyo, ni kipindi ambacho unahitaji kukaa chini na kutafuta uso wa Mungu na kumwambia Mungu, hata kama huwezi kuomba, tulia chini, chukua nyimbo zako, imba. Wewe weka nyimbo zako, hata kama ni kwenye sabufa, kwenye redio, weka nyimbo, imba hata siku nzima. Wengi akisikia hivyo, mwingine atapasua simu yake, nafsi imechoka. Mwingine atachukua simu ya yule baba, atampigia yule dada aliyegundua anamwibia mume wake. Lakini mume aibiwi, eti Pendo, mume anaibiwa huwa anajipelekaga. Anajipeleka, hajaibiwa huyo. Mtu mzima unaibiwaje? Mwingine anasema ngoja nifunge safari nikamkute huyo dada. Yesu yupo. Yesu akishibisha nafsi zetu, yaani hakuna kitu kitakachotutikisa. Utaona kila kitu ni chini ya mbingu, hakuna neno lililo jipya. Suleimani anasema hakuna jipya chini ya nini? Ya jua. Kama kuna kitu ninatamani wanawake wenzangu tuwe nacho, nafsi zetu zijengwe, zifike mahali ziwe alive, kiasi kwamba haya mambo ambayo ni ya muda tu, Biblia inasema mwili ni wa muda, hatuna mji udumuo, yawe ni mambo ambayo hayatutoi kwenye uwepo wa Bwana. Unakuta mama akishakuta hivyo anasema okay, atapiga simu kwa yule dada, dada atamtukana, maana sasa hizo ndio sterling, unajua eh. Sasa nimefuata mwenyewe, wewe hujui mapenzi. Hello, hata kutukana. Mwingine akutukana lakini ndo atakufanyia actions za ajabu. Haleluya. Mwingine akiona hiki kimeshindikana, sasa anaenda anapaki mizigo yake. Saa hizo nafsi ikiwa imechoka, anasahau kama ana watoto, anasahau kama kuna vitu amefanya na huyo baba miaka 10, miaka 20, miaka 5, miaka 3. Wengine wanasahau kama walienda madhabahuni. Pendo, unapata kitu. Nafsi ikiwa imechoka. Nimejifunza na nimeona inanisaidia, na ninatamani mwanamke unanisikiliza ukifanya hichi kitu. Kila nilipokutana na changamoto kwenye maisha yangu, na changamoto kubwa inayowasumbuaga wamama wengi na mabinti ni mahusiano. Nilijifunza kumwambia Mungu kujifungia mahali, na nikijifungia mahali nitazima hadi simu. Namwambia Mungu, nimekuja mzima mzima, nimekuja mzima mzima kuanzia kichwani hadi mguuni. Unanijua ndani, unanijua nje, nisemeshe. Nina uchungu ambao umefika hapa kichwani, lakini namwambia Mungu nimekuja. Wewe unajua maumivu nayopitia. Hata nikimueleza Pendo hapa ataelewa. Hata nikimueleza mama yangu saa nyingine haelewi. Nikimueleza baba yangu saa nyingine haelewi. Leo nimekuja nione utakalonisemesha. Sasa ikawa ni siku nzima. Nyingine unaenda hata ya pili. Afu Roho Mtakatifu anakuja anaujaza moyo wako. Akiujaza moyo wako anakuambia pita njia hii. Kwa sababu sema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Maamuzi sahihi yanatoka kwenye nafsi ambayo haijachoka. Kwa hiyo pindi unapoona umekutana na msukosuko kwenye nafsi yako mwanamke, learn to cool down. Tulia. Tulia. Nenda kanisani kwako. Kaa madhabahuni. Kama unaona kanisani hapafai, tafuta mahali, tulia. Weka nyimbo zako, imba. Tenzi za rohoni zipo, imba. Nafsi Nafsi ikishakamatwa na adui, roho ya hofu huwa inaingia na mashaka. Roho ya hofu, nimekuambia zingatia mambo haya kwamba nafsi yako inawindwa. Ikiwindwa unashindwa kufanya maamuzi sahihi. Ukishafika kushindwa maamuzi sahihi, kinachofuatia huwa ni hofu. Hofu ya kupoteza, hofu ya kufa, hofu ya yani kila kitu. We angalia siku ambayo ulipita kwenye changamoto nzito. Ni nini ulikuwa una kitu gani kilikuwa kina pap? Kuna saa unaweza ukalala tukasikia pap kama moyo unashtuka. Pendwa, haijawahi kutokea. Yani hata mtu akifungua mlango hapo, yani unashtuka. Kwa sababu gani? Nafsi ikichoka, ukafika mahali huwezi kufanya maamuzi. Hivi nikae hapa au niondoke? Hivi niende kufanya kazi au nisifanye? Hapo let's say umepata changamoto kazini kwako kiasi kwamba hutaki hata kumuona yule bosi wako. Sasa nafsi imeshachoka kwa vitimbi anavyokufanyia kila siku. Umefika mahali niende kazini au nisiende? Unasema basi ngoja nijitie nguvu kwa Bwana niende. Ukienda nakwambia mtu hata akifungua mlango wa ofisi yako, hofu inaingia. Ukiona hizo dalili ujue kuna mahali nafsi yako dada, nafsi yako mama imechoka. Nafsi yako inahitaji matengenezo. Hiyo ni Zaburi ya 143 mstari wa 4. Sasa nataka tuangalie ni nini cha kufanya unapogundua kwamba nafsi yako imechoka. Cha kwanza, badala ya kurudi nyuma, badala ya kulia, badala ya kufanya maamuzi ya haraka haraka, hebu mtegemee Mungu kwanza. Tegemee Mungu. Tamka ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Zaburi ya 143:6 anasema, na kunyoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. Kwamba ninapopita kwenye changamoto, kwenye sintofahamu, inaweza ikawa ni ya watoto, inaweza ikawa ni afya yako, umeambiwa kitu, ugonjwa ambao unaona kabisa huwa hautibiki, inaweza ikawa ni mahusiano, inaweza ikawa ni biashara yako, umefika mahali kuna hasara ya ajabu imetokea. Oh, inapofika hicho kipindi, magoti yako umepewa kwa ajili ya kumlingana Bwana, mikono yako umepewa kwa ajili ya kumuinulia Bwana. Unamwambia Bwana, na kunyoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. Nafsi yote yenye kiu, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kama ulishawahi kupita mahali ambapo mvua haijanyesha muda mrefu, likidondoka hata tone la maji au hata ukimwaga ndoo ya maji pale, yale maji huwa yanamezwa na udongo pap. Ndivyo hivyo na nafsi zetu zinapopita mahali pagumu, zikawa na shauku ya Mungu, Roho Mtakatifu akishuka, nafsi huwa zinameza, yani anajaza nafsi zetu. Anapojaza nafsi, ghafla unashangaa kama kuna mzigo umeutua, unashangaa unainuka. Neno lasema jikungute mavumbi, unaanza kujikung'uta mavumbi. Wakati nafsi inapopita kwenye maumivu makali, nafsi inapopita kwenye kuchoka, uwe una uhakika ukitoka hapo kuna namna umetengenezwa, umekuwa chombo kikali zaidi, umekuwa jasiri zaidi. Lakini mbaya ni pale utakapokubali nafsi ikadidimiza, ikashushwa kwenye shimo. Anguko la huyo mtu linakuwaga baya sana. Haleluya. Tegemee Mungu. Kumbuka ahadi za Mungu. Kumbuka shuhuda za Mungu alizokutendea nyuma. Kwenye Zaburi ya 143 mstari wa 5 anasema, nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yako yote, naziwaza kazi za mikono yako. Okay. Badala ya kuwaza kile kitu kilichofanya nafsi yako iname. Let's say ni mtoto amekuvuruga. Badala ya kumwaza yule mtoto, anza kuwaza Mungu ndo ulinipa huyu mtoto. Kwa sababu kwanza sikujua kama nitakuwa naye. Mungu nakushukuru. Okay? Badala ya kuwaza huyu mtoto amenivuruga, anza kuwaza Mungu wewe ndo ulinilinda, ukamlinda, ukamfikisha hapa. Kwa hiyo unaweza kumbadilisha. Yaani hata kama ni mume amekuvuruga, unasema wako watu walikuwa wanataka kuolewa wamekosa ndoa mpaka leo. Mimi nimepata ndoa, huyu Mungu wewe ulinikutanisha na huyu hata sijui. Unawaza zile kazi za Mungu njema. Nikianza kuwaza kazi za Mungu njema, unashangaa. Mungu anasema niko na wewe, hata hili litapita. Roho Mtakatifu ni mzuri, kuna saa huwa anakugusa mabegani, anakuambia binti inuka, binti inuka. Unajua Mungu hata kama sisi tuna miaka 60 huwa anasema binti yangu, binti yangu, binti yangu. Kuna mahali Yesu alimwambia mwanamke mmoja akamwambia, binti umesamehewa dhambi zako. Binti.
Japo alikuwa ni mtu mzima. Ni yule mama alifunguliwa, alikuwa kwenye kifungo nafikiri miaka 18. Akamwambia binti, umesamehewa dhambi zako. Wakati ambapo tunamtegemea Mungu na kukumbuka matendo yake makubwa, badala ya kuwaza changamoto tunazopitia, nguvu ya Mungu inashuka, afu anasema binti yangu, hata kama dunia imekukataa mimi bado nakutaka. Inuka, jitie nguvu. Ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Hilo unalolopitia ninakutengeneza kwa ajili ya kesho kubwa ambayo ni ya kimataifa, kesho ambayo imebeba watu nyuma yake. Anaanza kukuambia okay, unapaki mizigo unaenda wapi? Mtoto wako huyu nani atamlea? Anakuambia inuka na uwezo huo huo ulionao. Kwenye Ufunuo anasema kwa kuwa amenipenda kidogo, nitajionyesha kwake, nitamtia nguvu. Haleluya. Tafakari mambo mema zaidi kuliko kutafakari mambo mabaya. Kinachotupoteza watu wengi ni kutafakari mambo mabaya. Halo. Wale wenye ndoa za miaka 0 hadi 10, pendo uko hapo. Nakumbuka wakati nimeolewa, kilikuwa kikitokea kitu ambacho yani kimenishtua. Yani siwazi kwanza Mungu. Yani mpaka sasa hivi nasema hii akili nilionao ningekuwa nao ile miaka mitatu miwili ya kwanza minne mitano. Siwazi kwanza Mungu. Naanza kuwaza hivi, Ima unaweza kunifanyia hivi? Hivi yani eti unakaa unajiuliza hivi ni wewe yule nayekujua au sio wewe? Hapana, Mungu anataka uende mbele zake mwambia Mungu, ninajua wewe ni baba yangu. Wewe hujawahi kuniacha. Wewe ulinipa wazazi, wakanizaa, wakanilea, ukanipa na huyu mume. Mungu wewe unajua unaweza kumtengeneza. Mungu anataka uwaze yale mema. Ukiwaza mema unashangaa Mungu, yani hata yale mabasi yeye anaondoka wapi? Sasa nikajaga nikapata siri. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mstari ule wa 4, mstari wa 14 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza mstari ule wa Wakorintho wa kwanza 14:4 anasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nataka tuache tu hapo, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Haleluya. Hebu twende tusome Waefeso mlango ule wa 5. Waefeso mlango ule wa 5 mstari wa 18. Anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Nilipokuja kupata hii siri ya Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 ule mstari wa 4, anasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa hiyo nikasema mimi sitakuwa na muda wa kuwaza watu. Sitakuwa na muda wa kuwaza changamoto nazopitia. Mimi nitakuwa na muda wa kuijenga nafsi yangu, kwa sababu nafsi yenye uzima hutoa uzima. Moyo ambao umechangamka, anasema ni nini? Moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, kumbe dawa ipo ya kunena. Kwa hiyo mimi nikitembea na nena robo shandaraba sekeriandaraba kori. Nikiona kuna kakitu kabaya nimeanza kuwaza, sijui jana walisema, ninaanza kunena robo shandarama seke. Ninanena, ninanena, afu ninakuja kushangaa siku imepita hata sijui kilitokea kitu gani. Nafsi inakuwa imejazwa nguvu za Roho Mtakatifu kiasi kwamba huwezi kuwaza vitu vya kuumiza. Kwenye Waefeso anasema msilewe kwa mvinyo, mjazwe Roho Mtakatifu. Sijui kama uliwahi kupata picha ya mlevi. Pendo, umewahi kukutana na mlevi? Tabia za mlevi unazijua akiwa amelewa. Na ndio maana ukikuta mwanamke mwenye mume alelewa anasema siongeagi na mume wangu akiwa amelewa, kwa sababu anayeongea sio yeye, anaongea pombe. Kwamba unapolewa mvinyo, yani unapokunywa pombe, pombe ndio inakuendesha. Sasa anasema msilewe mvinyo, mjazwe Roho, kwamba nikijazwa Roho, Roho Mtakatifu ataniendesha kama pombe inavyomwendesha mlevi. Kwa hiyo Kama pombe ikimwendesha mlevi akipita huwa anatukana, anavua nguo barabarani. Wakati tunakuwa tuliwahi kuwa na kaka wa kazi jijini huko. Sasa yule kaka siku akaenda akazimua, akalewa. Akalewa kabisa. Baba nakumbuka siku alikuwa amesafiri na mamangu alikuwa amejifungua mtoto. Kaka ameenda amekunywa vijijini kule Moshi, unajua pombe inaitwa mbege. Amekunywa, amekunywa. Alivyokunywa yuko njui, akaanza sasa kutambaa barabarani. Kwa hiyo watu wakamkuta, wakamkokota, wakamfikisha nyumbani. Alipofika nyumbani, kwa sababu pombe ndio ilikuwa inamuendesha, anafika anamwambia, oya, we mama, fungua mlango. Yaani hakujua tena kama yule ni mwajiri wake, hakujua kama huyu ni mtu mzima kuliko mimi. Anasema ukicheza na mimi nitakutwanga twanga, nitakupiga, nitakupindua pindua. Kipindi hicho sijui nilikuwa darasa la pili, sijui nilikuwa darasa la tatu. Yaani huwa nikipata ile picha sasa, mimi bahati nzuri babangu hakuwa anakunywa, kwa hiyo sijawahi kuishi na mlevi. Oya maza, nakwambia nitakupindua, fungua mlango, anapiga teke mlango. Kijana wa kazi, unaweza ukafikiria jinsi pombe ilivyo na nguvu. Na Roho Mtakatifu. Yaani Biblia ni tamu sana. Roho Mtakatifu, neno linajaribu kutuambia kwamba kadiri unavyoona nguvu ya pombe inavyombadilisha mtu, na wewe ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu inakuhamisha kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine, kiasi kwamba vitu vikitokea vikuumizi, kwa sababu aliyoko ndani yako Roho Mtakatifu ana nguvu. Anasema tunda la Roho ni nini? Upendo, uvumilivu, sijui amani, sijui ni. Yaani ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukaleweshwa na Roho Mtakatifu, mtu hata kutukana Pendo, utamwangalia tu, utacheka. Zamani kuwaga na hasira. Namshukuru Mungu bado napambana, zinaenda zinaisha. Kipindi hicho mtu akifanya kitu yani una moto wa kifuu, pa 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 pa, na maamuzi unafanya kijinga. Lakini kadiri Roho Mtakatifu unavyozidi kumlingana anazidi kukujaza, mtu anaweza akafanya kitu unamwangalia tu unacheka. Unaweza ukaja ukamuuliza, sitamani leo tuende sana. Unajua hata waume zetu wanapata vichwa kwa sababu tunapiga kelele sana. Lakini tukimruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, yani jambo linatokea ni kama vile haupo. Unatulia kwanza. Kama Habakuki anasema, nitasimama katika zamu yangu nione lile Bwana atakaloniambia. Alafu anakuja anasema Bwana akamwambia, andika njozi hii kwa maana itakawia kutimia, lakini muda wake ni bado. Ukiwa ni mtu ambaye huendeshwi na nafsi iliyochoka, kwamba nafsi yako umeijenga, umemtegemea Mungu, umetafakari ahadi zake, umetafakari shuhuda zake, umenena kwa lugha, kuna utulivu unaachiliwa ndani yako. Mambo yanatokea, unakuwa sio mtu wa kupaparuka, unapata muda wa kutulia kwanza. Ukitulia, Roho Mtakatifu anakuambia hiki, fanya 1, 2, 3. Mtu aina hiyo ni mara chache sana kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ukipata muda soma ile Zaburi ya 143 yote, utaona namna huyu mtumishi alivyokuwa anainua mikono yake anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba unitegemeze, naomba utembee na mimi. Na wewe ndio hivyo hivyo hivyo, na mimi ndivyo hivyo hivyo. So longa tunaishi duniani, tuwe na uhakika kuna kipindi tu utakutana na mambo ambayo saa nyingine yatakuhitaji kufanya maamuzi, kuna saa yatakuvuruga, lakini tunaye Mungu ambaye ufalme wake hautetemeshwi, Mungu ambaye ni Alfa na Omega, ambaye yeye anaweza kututegemeza kwa mkono wake wenye nguvu. Na zaidi sana ametupa Roho Mtakatifu ambaye yuko kwa ajili ya kutuombea, kutufundisha na kutusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sitamani kuendelea mbele, natamani tuishie hapo, lakini ninaamini kuna kitu utakuwa umepata na mimi nimepata kitu. Pendo ana swali wala anajibu. Kwa basi tuenda mbele za Bwana, tutaomba kwa habari ya nafsi zilizochoka. Mungu akutie nguvu mama, Mungu akupe sababu ya kuona kwamba maisha yako yako mikononi mwake na una kitu kikubwa cha kufanya kwako, kwa familia yako, kwa taifa, kwa dunia. Dunia inakungoja, watoto wanakungoja, mume anakungoja, jamii inakungoja. Kwa hiyo nafsi yako ni lazima iwe strong, iwe na nguvu. Haleluya.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba Bwana neema yako kwa ajili ya kila mama, kila binti ambaye amesikia neno hili. Wako ambao Bwana kwa namna moja au nyingine wamepita mahali nafsi zimeinama. Ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu ingie ndani yao. Turehemu, tusamee pale ambako Bwana tukukutegemea wewe, tukategemea mazingira na watu. Tusaidie Bwana kusimama katika shauri lako. Tusaidie Bwana kwa kutujaza nguvu ya Roho Mtakatifu ili nafsi zetu ziwe imara. Tukumbushe wema wako ambao umetenda kwenye maisha yetu, ili tusije tukalaumu, ili tusije tukarudi nyuma. Tusaidie Bwana, utushike kwa mkono wako wenye nguvu. Ninaenda kinyume kabisa na roho za kukata tamaa ambazo zimekaa kwenye malango ya wanawake wengi. Roho za kurudi nyuma ninazikataa katika jina la Yesu. Roho za uchungu zitoke, ziwaachie wanawake. Toka achie huyo binti, toka achie huyo mama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Awe mzima nafsini mwake, awe mzima nafsini mwake, atembee akiwa na ujasiri ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nashukuru Mungu, tunamshukuru Mungu tumefika mwisho wa kipindi chetu. Lakini nikuombe mwanamke yote ambaye unatamani kufanya kipindi pamoja nasi hapa studio, unaweza ukawasiliana nasi. Siku ambayo tunafanya kipindi tutakukaribisha ili kipindi chetu kiwe kizuri zaidi. Basi kumbuka kusubscribe na kushare na kulike na kuweza kuendelea kutuombea. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Amen.